Hii ni yanayojiri mitaani TV. Hujambo mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani TV. Karibu tena. Hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Msimulizi wako ni mimi Muhidin Ali. Historia ya aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Sudan, JOHN GARANG. Dr. JOHN GARANG de Mabior, tarehe 23 Juni mwaka 1945 hadi tarehe 30 Julai mwaka 2005 alikuwa makamu wa rais wa kwanza wa Sudan na kiongozi wa zamani wa waasi wa Sudan People's Liberation Army. Kutoka kabila la Ndika, Garang alizaliwa katika familia maskini katika kijiji cha Wengilei huko Bor, Sudan. Katika ukanda wa Upper Nile ya Sudan, kwa sasa Jonglei State. Kwa kuachwa yatima akiwa na umri wa miaka 10, alilipiwa karo ya shule na mmoja wa jamaa zake na kwenda shule ya Wau na kisha Rubek. Mwaka 1962 alijiunga na vita vya kwanza vya wenyewe kwa wenyewe Sudan, lakini kwa sababu alikuwa ni mdogo sana, viongozi walimshauri yeye na wenzake kufuatilia elimu. Kwa sababu ya mapigano yaliyokuwa yakiendelea, Garang alilazimishwa kuhudhuria elimu ya sekondari nchini Tanzania. Baada ya kushinda udhamini, aliendelea na kuweza kupata shahada ya BA katika uchumi mwaka wa 1969 kutoka Green Lane College, Iowa, Amerika, USA. Huko alijulikana sana kwa kupenda vitabu kwake. Alipewa udhamini mwingine kufanya masomo hitimu katika chuo kikuu cha California, Berkeley, lakini akachagua kurudi Tanzania na kusoma uchumi wa kilimo katika Afrika Mashariki kama Thomas J. Watson Fellow katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, UDSM. Akiwa UDSM alikuwa mwanachama wa University Students African Revolution Front. Hata hivyo, punde Garang alipoamua kurejea Sudan na kujiunga na waasi, kuna ripoti nyingi za makosa zinazodai kwamba Garang alikutana na kufanya urafiki na Yoweri Museveni ambaye baadaye alikuwa rais wa Uganda. Ingawaje Garang na Museveni walikuwa wanafunzi wa UDSM katika miaka ya 1960, hawakuhudhuria wakati mmoja. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vilimalizika baada ya mkataba wa Addis Ababa wa mwaka 1972 na Garang kama waasi wengine aliwekwa katika jeshi la Sudan. Kwa miaka 11 alifanya kazi kama askari na kupanda kutoka safu ya kapteni hadi kanali baada ya kufanya Infantry Officers Advanced Course katika Fort Benning, Georgia. Katika kipindi hiki alichukua ruhusa ya kimasomo ya miaka 4 akapata shahada ya masters katika uchumi wa kilimo na PhD katika uchumi kutoka Iowa State University. Baada ya kuandika thesis juu ya maendeleo ya kilimo ya Sudan Kusini, kufikia mwaka 1983 Kanal JOHN GARANG alikuwa akitumika kama mwalimu mwandamizi katika shule ya jeshi iliyokuwa Wadi Sayidna, kilomita 21 kutoka kitovu cha Omdurman, ambapo aliwaelekeza makadeti kwa zaidi ya miaka 4 na baadaye yeye akateuliwa kutumika katika idara ya jeshi katika idara ya utafiti wa kijeshi katika makao makuu ya jeshi mjini Khartoum. Katika mwaka 1983 Garang alikwenda Bor kwa minajili ya kupatanisha askari wa serikali ya kusini wapatao 500 katika batalioni 105 ambao walikuwa wakipinga kuwekwa doria vituo vya kaskazini. Hata hivyo, Garang tayari alikuwa mmoja wa baadhi ya maafisa waliokuwa na njama katika amri ya kusini kwa ajili ya kupanga kuhama Battalion 105 na kuunga mkono waasi waliopinga serikali. Wakati serikali iliposhambulia Bor mwezi wa Mei, Battalion ilijitoa nje. Garang akaenda kwa njia nyingine na kujiunga nao katika ngome ya waasi nchini Ethiopia. Kufikia mwisho wa Julai, Garang alileta askari waasi zaidi 3,000 chini ya utawala wake kupitia vuguvugu jipya la Sudan People's Liberation Army Movement ambalo lilikuwa linapinga utawala wa kijeshi na kutawaliwa kwa sehemu kubwa ya nchi na Uislamu na kuhimiza ngome nyingine za kijeshi kuasi dhidi ya sheria ya Kiislamu juu ya nchi ya serikali. Hatua hii ilikuwa ndio mwanzo uliokubaliana na vita vikuu vya pili vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan ambavyo vilisababisha vifo milioni 1.5 katika kipindi cha miaka 20 ya migogoro. Ingawa Garang alikuwa Mkristo na eneo kubwa la kusini mwa Sudani sio la Waislamu, mwanzoni hakuzingatia masuala ya kidini ya vita. SPLA ilipata msaada wa Libya, Uganda na Ethiopia. Garang na jeshi lake walithibiti sehemu kubwa ya mikoa ya kusini mwa nchi iliyoitwa Sudani Mpya. Yeye alidai kuwa ujasiri wa askari wake kutoka kwa uthibitisho kwamba sisi tunapambana vita vya haki. Hilo ni jambo ambalo Sudan Kaskazini na watu wake hawana. Wakosoaji walipendekeza motisha za fedha kwa uasi wake, wakibainisha kuwa kiasi kikubwa cha mafuta ya Sudan kiko katika kusini mwa nchi. Garang alikataa kushiriki katika serikali ya mpito ya mwaka 1985 au uchaguzi wa mwaka 1986 na kubaki akiwa kiongozi wa waasi. Hata hivyo, SPLA na serikali zilitia saini mkataba wa amani tarehe 9 Januari mwaka 2005 mjini Nairobi, Kenya. Tarehe 9 Julai mwaka 2005 aliapishwa kama makamu wa rais, cheo cha pili kwa ukuu katika nchi, kufuatia sherehe ambapo yeye na Rais Omar al-Bashir walitia saini katiba ya kugawana madaraka. Yeye pia aliyekuwa kiongozi wa utawala wa kusini mwa Sudan. Sudan Kusini yenye uhuru mdogo kwa miaka 6 kabla kufanyika kwa kura ya maoni, uwezekano wa kugawanywa nchi hiyo. Hakuna Mkristo au mtu kutoka kusini aliwahi kushikilia cheo cha juu kama hicho serikalini. Akizungumza baada ya sherehe, Garang alisema, "Mimi nawapongeza watu wa Sudan. Hii si amani yangu tu au amani ya al-Bashir, ni imani ya watu wa Sudan." Kama kiongozi, sifa za kidemokrasia za John Garang zilitiliwa mashaka mara nyingi. Kwa mfano, kulingana na Gil Lusk, John Garang hakuvumilia upinzani na mtu yoyote aliyehitilafiana naye, aidha alifungwa jela au kuuawa. Chini ya uongozi wake, SPLA ilishutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Itikadi za SPLA zilikuwa za uvuli kama Bwana Garang mwenyewe. Aligeuka kutoka kwa mrengo wa Marxism hadi kupata msaada kutoka kwa Wakristo wenye siasa kali kutoka Marekani. Idara ya Taifa ya Marekani ilisema kuwa kuwepo kwa Garang katika serikali kungesaidia kutafuta mgogoro wa Darfur magharibi mwa Sudan. Lakini wengine waliona madai haya kuwa matumaini ya kupita kiasi.
Mwishoni mwa Julai mwaka 2005, Bwana John Garang alifariki dunia baada ya ndege ya rais wa Uganda aina ya helikopta MI 172 aliyokuwa akisafiria kuanguka. Alikuwa anarudi kutoka mkutano wa Rwakitura kwa mshirika wake wa muda mrefu Rais Yoweri Museveni wa Uganda. Hakuiambia serikali ya Sudani kwamba alikuwa anaenda mkutano huo na hivyo basi hakuchukua ndege ya rais. Shirika la televisheni la kitaifa kwanza lilisema kuwa ndege iliyombeba Bwana Garang ilikuwa imetua salama. Lakini Abdelbasit Sabdadarat, waziri wa habari wa nchi, alikwenda moja kwa moja kwenye televisheni masaa kadhaa baadaye na kukataa ripoti hiyo. Kwa kweli ilikuwa ni Yasir Arman, msemaji wa SPLA, ndiye aliambia serikali kuwa ndege iliyombebwa Bwana Garang iliwasili salama ili kuokoa muda kwa ajili ya mipangilio ya ndani katika SPLA kabla ya kifo chake kujulikana. Ndege ya Bwana Garang ilianguka siku ya Ijumaa na hivyo ilibakia kuwa iliyotoweka hadi Jumamosi iliyofuata, na wakati huo watu wote serikalini walidhani bado Bwana Garang alikuwa Sudani Kusini. Mapema baadaye, taarifa iliyotolewa na ofisi ya rais wa Sudan Omar al-Bashir alithibitisha kuwa helikopta ya rais wa Uganda ilianguka katika mojawapo ya milima iliyoko kusini mwa Sudan kwa sababu ya kutoona vizuri na kusababisha kifo cha Dr. John Garang de Mabior. Wenzake 6 na wafanyikazi 7 wa ndege hiyo walifariki dunia. Mwili wake ulibebwa kwa ndege hadi New Site, makazi yaliyoko kusini mwa Sudan karibu na eneo la ajali, ambamo wapiganaji waasi wa zamani na wafuasi raia walikusanyika kutoa heshima zao kwa Bwana Garang. Mazishi ya Bwana Garang yalifanyika tarehe 3 Agosti mjini Juba. Mjane wake Nyandeng Rebecca D. Mabior aliahidi kuendelea na kazi yake akisema, katika utamaduni wetu sisi husema ukimuua simba dume utaona atachokifanya simba wa kike. Serikali ya Sudani na kiongozi wa SPLA walilaumu hali ya hewa kwa ajali hiyo. Hata hivyo, hakuna tashwishi katika ukweli wa jambo hili, hasa miongoni mwa safu na faili za SPLA. Yoweri Museveni, rais wa Uganda, anadai kwamba uwezekano wa sababu za nje kuhusika usingeweza kuondolewa. John Garang de Mabior akionekana kuchangia pakubwa katika kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe, madhara ya kifo chake kwa mpango wa amani yalikuwa wazi. Serikali ilitangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa ambayo hayakuzuia vurugu kubwa mjini Khartoum na vifo vya angalau vijana 24 hivi kutoka Sudan Kusini. Walishambuliwa watu kutoka Sudan Kaskazini na kupigana na vikosi vya usalama. Baada ya siku 3 za ghasia, vifo viliongezeka hadi kufikia 84. Migogoro pia iliripotiwa katika maeneo mengine ya nchi. Viongozi wakuu wa SPLM pamoja na halifa wa Garang Salva Kiir Mayardit walisema kwamba mchakato wa kutafuta amani ungeendelea. Wachambuzi walipendekeza kwamba kifo kingeleta aidha demokrasia mpya ya uwazi katika SPLA ambayo baadhi ya watu walikosoa kwa kuongozwa sana na Garang.
au kuzuka kwa vita vya wazi kati ya makundi mbalimbali ya kusini yaliyokuwa yameletwa pamoja na Garang. Mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani, hizi ni endelezo za historia ya Afrika na viongozi wa Afrika. Ili uweze kupata makala yetu mbalimbali, tafadhali mtazamaji na msikilizaji wa yanayojiri mitaani, tunakuomba subscribe, like kisha ucomment. Hii ni yanayojiri mitaani TV.